Naomba ule wimbo wa sasa laini mbele za Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Asante DJ, kamata.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Inspekta Makwasa. Inspekta Makwasa, niko kituo cha polisi hapa Njombe. Sasa kwa nini nimeutanguliza wimbo huu? Huu ni wimbo wa uzalendo. Sawa eh? Huu ni wimbo wa uzalendo. Alafu hata kule nyuma tunasubiria nyama pale. Basi uzalendo wetu, zile nyama isiwe kitu, lakini lazima tusikilize kitu kwanza ili baadaye tukangaike na nyama. Tunaelewana? Sasa niseme hivi, tuanze. Nini maana ya uzalendo? Sawa eh? Tunasema hivi, tusikilizane, tusikilizane, ndio maana ya uzalendo. Uzalendo ni ile hali ya mtu kuipenda, kuitetea, kuilinda nchi yake, hata ikiwezekana kutoa uhai wake kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi. Sawa eh? Sasa rasilimali za nchi ni vitu gani? Sisi wote tulioko hapa, sisi wote hawa ni rasilimali mojawapo katika zile rasilimali za nchi. Madini yetu ni rasilimali. Utulivu wa kisiasa tulionao, amani yetu ni rasilimali. Lugha yetu ya Kiswahili ni rasilimali, na vitu vingi sana ni rasilimali za taifa hili. Kwa hiyo tunapojifundisha somo la uzalendo, tunasema mtu ni lazima awe tayari hata kutoa uhai wake kwa ajili ya kutetea hivi vitu vilivyoko ndani ya nchi yake. Sawa eh? Kwa sababu hatuna mjomba atakayekuja kututetea kuhusu mali zetu hizi, hapana. Tunazitetea, tunazilinda sisi wenyewe. Sawa eh? Lakini kumekuwa kuna vitu viwili ambavyo huwa tunachanganya, hasa kwa sisi vijana tunachanganya. Umsi kuna wale wenzetu wa kijani kijani mpo eh? Alafu kuna wale wa mistari mistari pia mpo eh? Sasa ukishachanganya hizo itikadi za kisiasa, manake unatoka kwenye uzalendo. Wewe utabaki unahangaika na nini? Na itikadi za kisiasa siasa hizi, unatoka kwenye uzalendo. Sasa tunasema uzalendo kwanza, mengine yanafuata. Sawa eh? Kwa hiyo tunachotaka ni mtu ambaye akiangalia kuhusu rasilimali za taifa hili aweze hata kutoa machozi kuzitetea kwamba hizi zisipotee. Huu ndio uzalendo ambao tunauzungumza. Sawa eh? Hilo moja. Lakini la pili, tukiacha yale makando kando kusema yule yuko wapi, yule yuko wapi, tuangalie rohoni mwake ana kipi ambacho kinaweza kikalifanya taifa hili likawa ni moja. Tunamuita huyo ni mzalendo. Sawa eh? Sasa tukikaa kwenye mambo yetu yale ya kusema sisi na wao, hapo uzalendo tunaweka pembeni, si ndio? Tatoa mfano. Kuna wasomi wale wa karne ya 18 kule. Kuna msomi mmoja alikuwa anaitwa Jean Jacques Rousseau, alisema hivi: watu ambao wanahangaika na dini, watu ambao wako kwenye upande wa dini, wanasoma sana mafundisho ya dini, hawa wasipewe nafasi ya kuhusu somo la uzalendo, kwa sababu wao walisema uzalendo wao, uzalendo wa watu wote wa dini sio kwenye halisia. Uzalendo wao uko wapi? Mbinguni. Kwa hiyo wahubiri wote wa dini zote uzalendo wao ni mbinguni, sio wapi? Hapa. Kwa hiyo wale wataalamu wa kipindi kile waliliona hilo wakasema hivyo, ingawa baadaye ilikuja ikafanywa marekebisho kwamba hapana, Wasomi wengine wakasema hawa pia waruhusiwe kwa sababu binadamu wanaishi hapa duniani, huko mbinguni ni majaliwa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tunasema sifa sasa za mtu ambaye anatakiwa kuwa mzalendo ni zipi? Kwanza, uwe mtu wa kwanza kulitetea taifa lako kwa gharama yoyote. Lakini la pili, yapo mazingira ambayo, kwa mfano, serikali inatafuta kukusanya kodi. Kodi ipo kisheria. Kama kodi ipo kisheria, wewe kuwa mzalendo wa kutoa kodi hiyo, badala ya kusubiri nini mwanze kufukuzana fukuzana huku. Hapana. Ukiwa ni mtu ambaye unajitolea moja kwa moja kutoa kodi zako, maana wewe unakuwa ni mzalendo kwa ajili ya taifa lako. Sawa sawa, eh? Lakini pia tatu, uwe ni mtu ambaye unaweza ukaishauri hata familia yako kuwa wazalendo. Ndugu zanguni, tusipokuwa wazalendo sisi wenyewe kwa wenyewe kutoka kwenye familia zetu, haiwezekani ukawa ni mzalendo kwenye taifa, haipo. Uzalendo unaanza kwenye familia yako, alafu baadaye ndio unaingia kwenye jamii, kwenye taifa kwa jumla. Kwa hiyo uzalendo wetu sisi uanze ndani ya familia zetu, kwamba sisi ni wazalendo. Tunaangalia mali za familia, tunazichukulia zile mali za familia kama za kwangu mimi, nizitunze. Ukipewa gari la serikali lichukulie kama la kwako, hata ikibidi mafuta toa yako ya mfukoni, weka mle, mradi kazi ya serikali ifanyike. Lakini sio kwa sababu ni gari la serikali na wewe gari lile halina mafuta, ukafika sehemu ukasema kwa sababu serikali haijanipa mafuta basi ile kazi siwezi kuifanya. Wewe sio mzalendo. Tunazungumza swala la uzalendo, sawa eh? Uzalendo ni lazima watu wote tupendane, lakini tunapendana katika misingi ipi? Tupendane katika misingi ambayo tunaona kabisa kwamba huyu anachokisema ni kwa faida ya watoto wangu mimi, si ndio? Vitu vidogo vidogo hivi tunaviweka kando. Unapewa wakandarasi kwa mfano, natoa mfano kwa wakandarasi. Mimi binafsi kuna wakati waga napenda sana wakandarasi wa nje, sio kwa sababu wakandarasi wa ndani siwapendi, hapana. Nawapenda wakandarasi wa nje kwa sababu wakikutengenezea kitu unakiona na unaridhika nacho. Sasa mzalendo wa kweli ambao labda ni wakandarasi wa kweli ambao tunataka wao wazalendo, tukiwapa kazi ya kufanya, hata kama ile pesa wanapewa kidogo, lakini product ile wanaokwenda kuifanya ionekane. Huu ndio uzalendo. Sawa ndugu zangu? Lakini mtu asiseme tu bwana, na sisi tunapiga piga humo humo. Wewe unakuwa tayari sio mzalendo. Matokeo yake tutagombana gombana sisi wenyewe kwa wenyewe, shida inatokea na nini, hatuelewani. Mwisho wa siku uzalendo kwa taifa zima unapotea. Mfano mwingine, tujue kwamba sisi tulioko humu ni wazalendo au sio wazalendo. Uzalendo sisi lugha yetu ni Kiswahili. Hii Kiswahili hiki ndio lugha yetu sisi wa Tanzania, inabidi piga ua tuitetee kwa namna yoyote, kwa gharama zozote. Lakini maongezi ya watu wengi bila kusema yes, ah no, yes no, namna gani? Si mnaona eh? Sasa huyu kiuzalendo ameshahama. Unaweza ukapigiwa simu na mzungu yuko Marekani, bahati nzuri tu akakwambia jambo, lakini wewe badala ya kuendelea jambo habari gani, ukamwambia jambo how are you? Yaani umeshahama kwenye uzalendo wa lugha yako ya Kiswahili, unaenda kwenye lugha yake kule, naye anakushangaa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hii dhana ya uzalendo ukiitazama kwa haraka haraka unaweza usielewe, lakini ukienda ndani sana unapata picha halisi. Na ndiyo maana tunasema Mwalimu Nyerere alikuwa ni mfano sahihi wa mzalendo wa taifa hili. Hayati Dr. John Pombe Magufuli tunasema alikuwa ni mzalendo halisi wa taifa hili. Wote hao waliopita, wote waliokuwa waliopita ni wazalendo, lakini kuna figa ambazo unasema uzalendo pia unatofautiana, lakini hawa wawili tunasema hawa ni wazalendo. Sawa eh? Ananyoosha, anasema hapa anapita hapa, anapita hapo kweli. Sawa sawa eh? Kwa hiyo na sisi tuliopo hapa, kwa sababu somo ni kwa vijana ni uzalendo, tuondoke na hili. Sawa sawa eh?
Kwa sababu kuna nyama choma iko pale nje, nasikia kuna bia ziko hapo nje, na hapa kuna somo la uzalendo. Hebu niulize, wangapi wanapenda tuendelee kufundishana hapa afu baadaye tukale kule, au twende tukale afu turudi kusikiliza hapa, eh? Sawa. Kwa hiyo uzalendo maana yake una sacrifice vitu vingine vyote, unabaki unaangalia uzalendo wako wewe ni upi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tubadilike. Tunaingia mwaka 2026, basi tuingie mwaka 26 tukiwa wazalendo halisi. Sawa sawa, eh? Tukiwa wazalendo halisi. Serikali yetu ipo, tuonyeshe uzalendo kwa serikali yetu. Uzalendo wake, uzalendo unaotakiwa itii serikali yako ni uzalendo. Sawa, eh? Kodi zipo, lipa kodi, ni uzalendo. Amani iliyopo ilinde wewe mwenyewe, amani hiyo ni uzalendo. Sawa, eh? Ukipewa kazi hata kama haina maslahi, kama ni ya taifa, kaifanye. Huo ni uzalendo. Sisi askari tunaapa, ilipiga kale kawimbo kale, nitakulinda mpaka. Kwa hiyo kufa kwa ajili ya kulinda nchi yangu, mimi kwangu naona ni sahihi na wala waga siogopi. Sasa tuende katika misingi hiyo, tuwe wazalendo wa hivyo, tukubali kufa kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi yetu. Baibu lenu ni kubwa, tukilibeba Baibu hili hapa tukiweza tukatekeleza uzalendo, nchi yetu inasonga. Na kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, Njombe hii kama unatafuta madini wala usihangaike kuyafuata Chunya, usihangaike kuyafuata Geita, madini yako hapa Njombe.